Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
Fadhila hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu.
tutazame
Alifariki mke wangu.
kwa munasaba wa kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
na mmoja kati yetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tuliyekuwa tukiishi naye
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
haya na amali mbalimbali,
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi?
Mungu,
Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya ya ulimwengu.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki, ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu kamchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea?
amepitisha amri yake ile aliyoisema katika Qur'an tukufu,
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha nafsi ya mtu yeyote pindi wakati wake wa kuondoka utakapofika.
Nachotaka kuambia waandishi wa habari, mafanikio yoyote duniani
Kwa hivyo ifahamike ya kwamba
yanatokana na mwanamke. Kama nyinyi mimi mmeniweka katika kundi la watu waliofanikiwa kwa maana ya kuwasilisha ujumbe, basi sifa hizo apewe mke wangu akapumzike nazo.
hili lililotokea kwa mwenzetu huyu Bi Mariam binti Ali Waziri, ambaye pia ni mke,
Na inaonekana kuna hadithi ambayo moyoni kwako, kichwani kwako inapita muda wote, na ndio maana unasema hata uamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu amemchukua, na najua kabisa unaendelea kumwombea akapumzike mahala pema peponi.
kwamba mwenzetu wakati wake umefika, kulikuwa hakuna namna nyingine yoyote. Mmoja katika wasemaji anasema idhilmaniyatu anshafat anyabaha alfaita kulla lamimatin la tanfa'u,
Natamani kufahamu ulipata watoto wangapi na yeye, lakini kukutana kwenu ilikuwaje? Makuzi yenu yalikuwaje?
Mke wangu ni mtu wa dini.
pindi wakati wa kifo utakapofikia,
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye wanaita maziara yale,
wakati wa kufahamika,
watu wanaosoma kasida na nini.
kifo kikiweka makucha yake kwamba sasa fulani aondoke,
Lakini mke wangu ni mtu ambaye tumekuwa wote mtaani. Kwa hiyo tumeanza kuwa marafiki,
kila dawa haitafaa,
tumecheza kibaba baba, kimama mama, ile ya kuchora mchanga,
hata ukielekezwa na madaktari upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako,
akiwa tunasema mchumba wangu, mke wangu, mchumba wangu, mke wangu. Tumekuwa pamoja.
upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako, zitumike gharama fulani ndizo zitakazosaidia kuponya au kukuokoa.
Mimi sikupata bahati nzuri ya akaniambia bwana tugawane majukumu, acha mimi nisome. Kwa hiyo fedha ambayo nilikuwa naitafuta nilikuwa namsomesha yeye.
Alfaita kulla lamimatin la tanfa'u. Yote hayo utaona kwamba hayajanufaisha na kifo kitachukua nafasi yake.
Basi baadaye akaja kuwa mke wangu,
Hii ndiyo hali ilivyo.
tukaoana.
Kwa hiyo kwanza tunachotakiwa kujifunza, kifo hakina kizuizi
Tuna miaka 26 kwenye ndoa kama mke na mume.
Hongera sana.
cha aina yoyote pindi wakati wa nafsi utakapofikia.
Tuna watoto wawili, tumebahatika, wakubwa.
Lakini pili,
Tumegawana, mmoja anapenda anachokifanya, mwingine anapenda anachokifanya.
kujua kwamba
Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano yeye.
haya ndiyo maisha.
Kwa hiyo mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasini, ambaye hata
Maisha ni kuzaliwa, maisha kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
kwenye mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent. Ni mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila stage katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri.
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia.